Tukirudi kwa upande wa pili, pia tulipata nafasi ya kuzungumza na Miriam Odemba. Jumamosi ilikuwa ni birthday party yake ya kutimiza miaka 40, na hongera sana kwake. Happy belated birthday to you. Na aside from that, ukimwangalia jinsi alivyo na miaka yake, basi ni vitu viwili tofauti. Miongoni mwa walimbwende au warembo ambao tumebarikiwa Tanzania wanaotuwakilisha vizuri katika fashion industry globally, huwezi acha kumtaja Miriam Odemba. Of course, amepata mafanikio makubwa sana katika industry hiyo, and ukitazama muonekano wake amekaa kama kabinti fulani cha miaka 26 hivi, 25, and ukija kuambiwa kwamba ametimiza miaka 40 ni kitu ambacho kinastaajabisha kwa sababu umri wake na muonekano wake, ni vitu viwili tofauti. Lakini hapa Miriam amewazungumzia mastaa wenye umri mdogo, ila ukiwaona wamekaa kama ni wana umri mkubwa kuliko mionekano yao. Sasa ametueleza kwa upande wake siri yake ni nini ya kumaintain.
Katika maisha siwezi kumjaji mtu. Katika maisha kila mtu anakuwa anafanya mistake. Unaona, ukijua tu mistake zako wewe, kama ulikuwa ni superstar umetenda yani, umefanya kitu ambacho sio kizuri katika yani ya maisha yako ya superstar, au hawa yani vijana wanaoniangalia sasa hivi ambao umesema wameharibikiwa, wafate kitu ambacho wanachokipenda. Ukifata nyayo ambayo unaipenda utafanikiwa katika maisha. Urembo wangu kama Miriam Odemba, kwa kweli mnavyonifahamu mimi ni modo, na katika umodo yani lazima uweke discipline katika maisha, na katika maisha umodo. Ukiwa na discipline lazima yani kwenye umodo inatakiwa ufate yani kuzingatia chakula unachokula, kwa sababu ukila vizuri ndio yani unapata mikataba. Na pia yani kwa nini nimeweza kujiweka mpaka sasa hivi, naangalia yani chakula, kunywa maji mengi, kufanya mazoezi, yani nakuwa na routine ya kufanya mazoezi. Ndio maana mpaka sasa hivi niko hivi, kwa sababu nafanya mazoezi sana na pia nakula vizuri vyakula vya diet. So yani kama ukitaka kuwa modo, yani lazima u maintain your figure, and I just want to maintain my figure to be like Naomi Campbell. Mnavyomuona Naomi hatoki kwenye game. So ni hizo nyayo ambazo yani mimi Miriam Odemba ambazo nazozifuata, kwa sababu ni idol ambaye nampenda.
Okay guys, lakini kitu kingine ambacho kimetustaajabisha kuhusiana na Miriam Odemba, as I told you hapo mwanzo, well, yupo katika fashion industry na anafanya makubwa and she is really making us proud. But this time around ameamua pia kugusa katika industry ingine ya muziki, na siku ya birthday party yake alitusurprise baada ya kutoa wimbo wake mpya uitwao Rafiki. And that's when tulikuja kugundua kwamba wow, hadi Miriam naye anaimba. Lakini walimwengu hawajaonekana kama kupendezwa kiukweli na swala la wewe kuimba. And wengi wana maoni kwamba utashusha brand yako, ile heshima ambayo umekuwa ukitunziwa kwa muda mrefu itashuka kidogo kwa sababu umeamua sasa kuingia katika maisha ya muziki.
Siwezi kuogopa maisha ya mziki kwa sababu na mashairi mengi na na experience katika maisha. Mziki napenda kwa sababu mziki kuna historia katika mziki ambao nimeutoa. Mziki niloutoa ni kuna message nyingi sana. So watu wa Tanzania nawaomba mnipe support kuangalia mziki wa Rafiki, muangalie mziki wangu jinsi maneno niliyoyaweka, mashairi yangu niliyoyaweka katika nyimbo ya Rafiki ni mashairi ambayo mimi nimepitia katika hayo maisha.
Kitu kikubwa mimi sina mali na majumba, lakini upendo, lakini upendo, moyo wangu na upendo.
Aside from that, MIRIAM ODEMBA pia ameweka sawa baada ya kutrend katika Instagram akishusha lawama kwa record label ya WCB. Of course that was after Diamond Platnumz na ZUCHU issue yao kutrend sana katika mitandao ya kijamii kuhusiana na wao kufunga ndoa, and actually it was the same day ambayo Wema Sepetu pia naye alitrend akilalamika kuhusiana na Aristote kumsema vibaya. So MIRIAM ODEMBA alienda live na kuzungumza vitu vingi sana na kuwashutumu WCB kwamba ni watu wenye kutafuta kiki, na mambo mengi ambayo yalikuwa yakiendelea. Sasa since we have you today, tunataka kujua kama kuna tofauti yoyote kati yako wewe na ZUCHU ama wewe na WCB, au kitu gani ambacho kilipelekea mpaka ukaamua kuzungumza vile au yale uliyozungumza katika Insta live yako.
Nawapenda sana WCB, naipenda WCB, inakuza waimba mziki na WCB inatoa waimba mziki wakubwa sana. Sijagombana na WCB, sijagombana na Wasafi, na kama mnavyoona sijagombana na ZUCHU, ndio maana mmemwona mama yake yuko hapa. Yani ni sisi ni marafiki wa ukweli. Unaona? So yani kuhusu vitu vinavyotokea huko vimitandaoni au vitu kama hivyo ni vimeshatokea. So siwezi kusema yani mimi na WCB kama tuna ugomvi na WCB. Ya, sina ugomvi na WCB. Hakuna. Ya, tunapendana sana na wananisaidia sana WCB kwa sababu kwenye kazi zangu za umodo naendaga WCB, na pia wamenipa hata award ya recognition ya MIRIAM ODEMBA ya kwenye mambo yanayosaidia jamii nilipata award.